Pengine ndo tunayasema hayo mambo yashaharibika, watu watafuta madaktari, wakenda wakatoa mimba hiyo, mtoto akaambiwa bwana hapa pengine huyo bwana ndo keshapigwa mamilioni ya mapesa, na pengine ala hakuweka yeye mimba ile, kaekwa na mwingine huko kinyume na yule bwana, lakini na yeye ndo anatumbukia umo umo, balaa kweli kweli. Basi inakuja tena pale, maana yake kwa kutokana na hali twende kwa mganga. Bwana anachukuliwa anaenda kwa mganga, asije akaghairi huyo mchumba. Na mimba zinatolewa, hata waganga wanazo dawa nyingine za kutoa mimba, si lazima daktari tu, wakunga wanayajua mambo ya kutoa mimba. Kwa hivyo inafanywa vichochoroni, lakini Mwenyezi Mungu yote anayaona hayo, yote anayajua hayo. Inatolewa mimba magari milioni 7 na fenicha, ndio mtindo huo, dhulma. Ikiwa umesema mwari magari milioni 7 na fenicha, na yule ulomwozesha unamwambia unataka kumwozesha, unamwambia mie nitakuozesha mtoto mwari. Sasa awe hajatimia sifa ya mwari, na yeye pengine ala kuyafanya hayo, hakumkuta katika hali ya ujari, ile pesa uliochukua ni ya dhulma. Maana siku hizi harusi imekuwa kila pesa wakati mwingine haitoshi. Harusi kubwa pesa haitoshi, kumbe nafsi ndo haikutosheka. Lakini kumbe harusi inaweza ikafanywa hata ndogo tu, harusi ikafanywa watu ikamaliza basi. Lakini kutaka makubwa tena makuu, wamo tena wakuu wa miji katika familia tunawaita mapapasi. Hivyo tutaita, si ndio lugha za sasa hivi mpate kufahamu. Yamu hayo kila wakati ana mabawa tu kama madege mijitu iko. Nakwambia hapo tungepata na rusha roho, tungepata na hiji, ingekolea hiyo. Ikolee kwani chumvi hiyo? Hebu twende tukamweke biharusi. Biharusi anawekwa wiki nzima kwenye saluni, utafikiri makopa. Wiki nzima yuko saluni, anachunwa hapa, akachunwa pale, akachunwa pale, akachunwa pale, akichunwa hapa, inatafutwa landa sasa, inachunwa msasa wa balaa. Tutafikia wapi? Vipi tutakuwa waumini? Lengo ni tuwe waumini. Sasa haya ya kuzukazuka tuyaache. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Tunatakiwa lazima tuchukue tahadhari. Leo tumekuwa wachukuaji wa tahadhari barabarani, tusikate gari hiyo. Ngojea gari, gari, gari usio kakata, ukantia balaa saa hizi. Lakini kumbe yapo mengi tu ya kupigiana stopo na kuchukua tahadhari, tusiyafanye. Watu wameshatoa mimba sasa, na mimba imeshatoka sasa, mtu mgonjwa wa vidonda vya tumbo anakuja tafuta uzazi, yumo ndani ya ndoa, unamshinda. Alipewa neema, alifisidi, na pengine imekwenda kuua mpaka mazalio kule yalokuweko tumboni. Vunja kila kitu, madawa ukali wake ale, toa mimba na madude, toka nje. Mwanamke anakuwa hewa, hana lake jambo, anabakia swala za usiku, sijui swala za kila swala anaambiwa kuna swala basi, muda gani ya usiku zipo, haya pyo, anaanguka kwa swala. Kuna swala zipo, saa ngapi? Saa fulani, haya, anaanguka kwa swala. Mungu anamwambia kile nilichokupa ushakitoa hapa hapa na tena, mpaka mtu anafika miaka 50 kaolewa, hana mtoto. Yapo yamefanyika na wapo ambao kama hawa, halafu singizia mtu labda nina madudu. Madudu uliyofanya we madogo. Kazi kutoa mimba mpaka asubuhi, watu wamo tu wanatoa mimba tu mpaka tunaokota mayavuyavu jahani ya wanawake. Mimi mwenyewe nishamuokota mtoto ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kitoto nimekiokota kwenye jala taka, kinapiga hivi na tena na kitovu chake kile, nimemuona dhahiri, wala sitaki kuambiwa. Mwenyewe nakaa hivi, Wale watoto wanakimbia pale jana, walikuwa wanatafuta tafuta vitu. Nimekaa dukani pale nazungumza na jamaa, nilikuwa napata mahitaji. Naona watoto wanakimbia. Nyinyi watoto mnakimbia nini? Kumbe walikuwa wanafungua mfuko. Matokeo yake wamekuta mtoto mchanga yumo ndani ya mfuko. Kafungwa kwenye mfuko wa ile michele inaitwa basmati na zipu. Baada ya kuona kwamba ule mfuko wale watoto wameutamani ule mfuko, sasa Mwenyezi Mungu anapotaka kuonyesha rehema zake, au mfuko, haya fungua, mnani mbona mna kitu? Wakafungua, kufungua hivi, walipoona kijitu kinatoa macho hivi, watoto mbio wanakwenda mbio, naambia nyinyi watoto mnakimbia nini? Njoo, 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 njoni. Sasa pale mmoja naye akakiacha ule mzigo, nikaona labda ule mzigo kwa hapa kuna kitu cha hatari au pengine kuna nini, hebu nende. Kwenda nafungua na mtoto, namkuta mtoto na kitovu chake dhahiri kabisa. Nikapiga simu jamaa akaja na gari, nikamwambia tumpelekeni hospitali mbio mbio, tukamwahi huyu. Sijui kamtupa saa ngapi yule mwanamke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi tukakimbizana mpaka kufika hospitalini. Kufika ile hospitalini tukinaaga dunia kitoto. Qalu inna lillahi. Hiyo ndo hali. Sasa haya tunayozungumza si kama hayapo, yameenea. Mabalaa haya hivi sasa hivi yameenea. Zinaa ikishamiri lazima uuaji wa nafsi upo, nafsi zitakufa kwa wingi. Wayamkusu umra, zinaa inapunguza umri, na waliohusika waliotenda tendo hilo na wasiohusika vile vile umri wao utapungua kama watu watanyamaza kimya juu ya tatizo hili.